Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia kwenye simu yako. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata kubwa kabisa ambalo linaendelea sasa hivi hapa nyumbani Tanzania, hususan kwenye soka hili la Bongo Tanzania. Unafahamu kwamba sasa hivi mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara zimeweza kunoga, na unafahamu kabisa mdhamini mkuu akiwa ni NBC, na unafahamu kwamba takriban kama msimu ulipoanza tu uliweza kushuhudia moja kati ya wawekezaji wengine wakiweza kutia mpunga wao kwenye ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia unazungumzia mdhamini ama mwekezaji, ama tunazungumzia bado sio mwekezaji, ila tuzungumzie kwamba ni mdhamini wa klabu ya Yanga. Hapa tunazungumzia Ghalib Saidi Mohamed almaarufu kama GSM, kupitia kampuni zake waliweza kuidhamini klabu ya Yanga na mwisho wa siku wakaingia kuweza kudhamini ligi kuu Tanzania bara na kuwa moja kati ya mdhamini mwenza. Ukiachana mdhamini mkuu, yeye akawa ni mdhamini mwenza wa ligi kuu Tanzania bara, na hilo TFF waliweza kulitangaza na uliweza kushuhudia baadhi ya vilabu vikiweza kuanza kuvaa nembo ya mdhamini mkuu, lakini kwa Simba wao kidogo mambo hayakwenda sawia kama vile ambavyo walivyokuwa wakitaka TFF. Walikuwa na hoja nyingi sana za kuweza kudai kuweka nembo ya GSM, na ndio kitu ambacho walichokikataa hapa kuweza kufikia hatua hii ambayo tumeweza kufikia hii leo. Na unaambiwa Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ilitia mgomo kuweza kuweka nembo hiyo, huku akidai kwamba katika vielelezo hiyo taarifa wenyewe hawana. Wanafahamu kwamba mdhamini mwenza anakaa tu, mabango yanawekwa, lakini sio kuwekwa nembo kama mdhamini kuu. Kwa hiyo wakawa wamesomea msimamo wao kuwa wanavaa jezi ya GSM, na hata kwenye viwanja kuna mchezo wao ulikuwa uweze kushuhudia nembo ya GSM. Sasa GSM akaona kwamba ni kama vile pesa yake ambayo aliweza kuitoa inaelekea kitu ambacho sicho ambacho alichokuwa akiweza kukihitaji. Sasa unaambiwa le Februari 7, hapa nazungumzia kwa siku ya jana, aliweza kutangaza rasmi kabisa kuweza kujiondosha kupitia makampuni yake. Aliweza kutangaza rasmi kujiondoa kwenye nafasi ya kuwa mdhamini wa ligi kuu ya NBC pamoja na kuweza kujiondoa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Sababu kubwa iliyofanya GSM kufikia maamuzi hayo ni kwamba TFF pamoja na bodi ya ligi kushindwa kutekeleza baadhi ya vipengele vya kimkataba kama pande zote hizo mbili walivyokubaliana. Kwa mujibu wa afisa biashara mkuu wa GSM amesema kwamba TFF ndio waliwashawishi kuweza kujiunga kuwa wadhamini pamoja na bodi ya ligi, lakini kuweza kulizia yale ambayo waliweza kutekelezeka. Hivyo kwa ujumla wakaamua kuweza kufikia maamuzi hayo, japokuwa wenyewe wanasema kwamba hajapendezwa kuweza kufikia maamuzi hayo ambao wao waliweza kuyatarajia kuweza kuyafanya, kwa sababu kuna wengine wataweza kuumia na lakini wachache wataweza kunufaika. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kupitia uongozi wake umeweza kufafanua na wenyewe kutoa tamko lao baada ya kuweza kusikia kile ambacho walikuwa akiweza kukigomea kimeweza kupiga tiki ya blue. Hey, yani kitiki tunasema kwamba kitiki cha Instagram kile cha kuverify kwamba taarifa walioigomea imeweza kutiki. Sasa uongozi wa Simba umeweza kusema kwamba wenyewe kwanza kuona manufaa ya GSM kuweza kuingia kwenye upande wa ligi kuu, kwa sababu tayari anaidhamini klabu kubwa kama Yanga, na Yanga pia ni wapinzani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo wakahisi kwamba huenda kutakuwa kama vile na upangwaji Matokeo na bishi kama hizo, hivyo wakadai kwamba hii haiko sawa. Na pia jambo lingine ambalo waliloliweka wakasema kwamba kitendo cha GSM kuweza kufosi kuweza kuvarishwa vilabu vyote upande wa kushoto ile nembo ya GSM ni kama kitu ambacho kuna vipengele hili jambo halipo kwao, likawa ni geni kwao, hivyo wanasema kwamba hawakuona faida yoyote kwamba GSM kuwa miongoni mwa wadhamini weza, hivyo wakaamua kuweza kufikia maamuzi yao kuweza kugoma. Baada hiki ndio alichokisema Wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.